Tuanze na Modesti pamoja na Lydia. Dada huyu unayemuona hapa, Hilda, ni mtu wa imani kubwa sana. Alituona kwa YouTube mara moja, roho yake ikaguswa kwamba ndio kanisa alilokuwa akitamani kuliona muda wake wote. Kwa hiyo alikuwa ameachana na huyu mwanaume kwa miaka 10. Is it 10 years? Ni miaka 10 ya. Sasa mwanaume huyu akaenda ukakoa wanawake wengine kama wawili hivi. Amen. Akawa huyo mtoto wake ndio anatupigia kinanda hapa. Akiwa amekaa kule kwenye makanisa ya uongo, kwenye makanisa ya manabii wa ndio tulikomchomoa Chariteni, hiyo kazi yake nayoifanya. Sasa akapotuona tuko Dar es Salaam, alipiga simu, sema unapatikana wapi, tukamwelekeza. Akufanya kukosa moja kwa moja. Akaja, nia yake arudiane na mume wake, lakini mume wake ni ana wake wawili anao huko, lakini pia ni mgonjwa mwathirika. Lakini akaniambia, Mungu, mimi nimeanza kumuombea, naamini Baba ukisema neno tu anapona, alafu namnyang'anya wale wanawake namchukua na kuwa wa kwangu. Ndio. Sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Analia, akaja ofisini, akahudhuria kipindi cha kwanza, cha pili, akasema naomba Baba, yani naamini 100 kwa 100 Mungu amenituma, amenivuvia kabisa kwamba ukisema neno mume wangu anafanya nini? Alafu wale wanawake ingawa wamemzingira, lakini uwezo wa kumleta. Basi kama imani yako upokee kwa kadri ya. Akaenda akamleta mume wake, akasema nimeenda kuombea mtumishi wa Mungu, ameomba na kupeleka kwenye vipimo sasa hivi, kabla sijakurudia, maana nataka uwe wa kwangu, lakini nakupeleka kwenye vipimo. Akampeleka hospitali ya kwanza, ya pili, wakampima HIV negative. Amen. Anamhitaji mume wake, lakini on top of that akasema namhitaji mume wangu. Wale wanawake wawili wale ni makahaba, wamenibia mume wangu. Wanaume baada ya kumaliza, mwanaume akafurahi sana, akasema mimi unanipeleka Dar es Salaam kabisa, sitaki tena kukaa huko. Kwa hiyo mtoto wao ambaye hajamuona babake kwa miaka 10, mama amerestore familia yake, ameirudisha amani na upendo unatawala. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Hata kama umeachana na mume miaka 20, Mungu anaweza kukuunganisha na mke wako na mume wako. Kwa hiyo ndoa ni ya mke mmoja na mume. Hata kama ameenda ameoa pengine, wewe mwanamke ukae kama alivyokaa mama miaka 10, leo anarudiana na mume wake. Kwa hiyo kwa Yesu inathibitika hapa hakuna jambo.
Hakuna jambo. Usije ukadanganyika wewe na wachungaji wanaoshindwa kufundisha kweli. Umekaa kwenye ndoa ya watu, umeoa mwanamke ambaye si wa kwako, alafu unaendelea kupiga mapambio kanisani. Mchungaji na wake wawili, unapiga mapambio kanisani. Hapana, wazee wa kanisa unapiga mapambio kanisani. Cheki ndoa yako, uliye naye ndio mke wako kweli? Ndio mume wako kweli? Isije ukawa unapoteza muda na mapambio hayo, unaenda motoni. Hesabu gharama kabla kujenga mnara. Uokovu ni mke mmoja mume. Hii ndio ushuhuda huu, hawa watakuhukumu. Sasa mama, tueleze maneno yako.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, hata sauti imefunga maana tulipotoka hospitalini nimekuja nalia barabara nzima. Baadaye nikamwomba Mungu anisaidie ile furaha niliyokuwa nayo mpaka koo ikawa nimefunga. Lakini sasa hivi naona naenda nafunga funga, sijui nitasikika vizuri. Mtakalo daka hilo hilo moja. Nina ushuhuda mrefu sana, lakini nitajaribu kuchukua pointi ambazo ni nzito nzito kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanani moto. Kanani moto. Mimi Kanani kwa jioni hii nilikuwa nimetafakari pale baba alivyokuwa anaongea na watumishi. Yaani nimejiitia jina langu mimi mwenyewe nikasema Kanani ni ukombozi. Yaani mimi nimejiongezea kajina kingine hapo kwamba Kanani ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu muda sio rafiki, nitadokeza dokeza kwa sababu naona muda sio rafiki. Mimi nimekaa, nimeishi, nilioana na huyu mwanaume tangu mwaka ilikuwa mwaka 80, 88. Bwana Yesu asifiwe. Nikaishi na huyu mwanaume, lakini mazingira aliyonioa yalikuwa si, mwanaume hakunichumbia. Nilikuwa ni kipindi kile kijana ametamani binti anabeba na alika vijana wenzake wanabeba wanaingiza ndani. Na mimi niliolewa kwa staili hiyo. Bwana asifiwe. Na kipindi kile nakumbuka ilikuwa kuna neema ya kutii. Baba yangu alivyojua kwamba nimeolewa kwa staili hiyo, na mimi ndio nilikuwa binti wa kwanza katika familia, baba yangu akatuma ndugu yangu mdogo wangu akamwandikia barua akamwambia usiondoke hapo kwa sababu binti walikuwa akibebwa wanatoroka. Akaniambia usiondoke hapo, kijiji kizima kimeshajua kwamba umeolewa. Shalom. Kama mnajua mimi nazaliwa Mkalinzi, baba yangu alikuwa anajulikana kwa tabia mbaya au kwa sifa mbaya, alikuwa anaitwa Mzee Bashaijabana. Nafikiri kuna watu wanawafahamu Mzee Bashaijabana alikuwa na sifa ya ulevi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafikiri wengine wananijua. Basi huyu baba alikuwa ameshachumbia wasichana 6 ambao aliwapenda kutoka moyoni. Alichumbia wa kwanza ikashindikana, akachumbia wa pili ikashindikana, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Mimi nimeolewa nikiwa wa 6, na yenyewe ni amri kutoka kwa wazazi wake kwamba umetuchosha, unachumbia inaharibika, unachumbia inaharibika. Kwa hiyo msichana yoyote ambaye utamuona anapita mbele yako, beba ulete ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nikawa nimeolewa kwa staili hiyo. Huyu mwanaume akunipenda kutoka moyoni, kwa sababu wale aliowapenda walipita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi kuendelea kukaa kwa huyu mwanaume nilikaa kwa ajili ya kutii amri ya baba yangu. Basi tukaendelea hivyo na Mungu akanijalia nilikuwa na kizazi cha karibu. Basi baba yangu akasema hamna kupokea, sipokei chochote kwa sababu alikuwa ni dini ya Katoliki. Mpaka mtoto wangu mfunge ndoa. Basi kwa sababu familia ilikuwa na maisha ya chini, wakasema, baba yangu akasema watoto hatuwezi kufunga ndoa kwa sababu kijana wangu amebeba, sasa kwenye ndoa ndio tutawafanyia harusi. Nakumbuka nimekaa na huyu mwanaume, nimepata mtoto wa kwanza.
Aha, sikiliza kidogo. Umemuelewa? Amechumbia baba wasichana wangapi? Huyu manake amechumbia wangapi? Watano. Kwa hiyo huyu hakumpenda, amekuja by coincidence, amekuja tu kwa bahati mbaya, lakini ndio hivyo sasa ameshaoana.
Amen.
Hilo la kwanza. La pili anakwambia alibebwa. Sasa mpaka hapo tumepata historia fupi. Kwa sababu ya muda sasa, hebu unaweza ukaenda straight kwamba sasa ilikuwaje mkaachana, badala ya hadithi nyingine katikati hapo.
Amen. Haleluya. Basi nimeishi na huyu mwanaume, maisha ni misukosuko, ni misukosuko mpaka kufikia huyu baba tumezaa naye watoto 7. Mimba 2 ziliharibika, watoto 2 walikufa, sasa hivi tunao watoto 5 na wajukuu 7. Kwa hiyo ndio mume wangu wa ndoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeishi maisha ya misukosuko ambayo siwezi kuielezea kwa ajili ya muda. Baadaye ikitokea kipindi maisha yakawa si maisha, nikamtoroka nikaelekea Mwanza.
Mwanza nilikotorokea nilikuwa sina ndugu yoyote. Nilitoroka nikawaza akilini mwangu kwamba naenda kutafuta kazi nifanye, alafu nitafute na awara nianze na maisha mengine. Bwana asifiwe. Nikafika Mwanza, kumbe nafika Mwanza, nafika custom, nikaangukia kwenye mikono ya mama aliyeokoka. Hapo naulizia kazi, naulizia kazi, sina pa kwenda. Mama akaniambia usiulizie kazi hapa mjini, kama huna sehemu ya kufikia utakumbana na vibaka, watakubaka. Basi akaniambia mimi nimeokoka, njoo nikupeleke kwangu. Hapo nimezunguka tangu asubuhi, custom meli huwa inafika asubuhi. Kuanzia asubuhi mpaka saa 9 naulizia kazi, sioni wa kunipokea. Kila ninakoenda wanawake wa Kiswahili wananiambia mchukue mwaya huyo, atakupelekea mume wako. Wananirusha huku, wananirusha huku. Dakika ya mwisho nimeshawaza kwamba nitalala barazani, nikakutana na mama mmoja akaniambia mimi nitakuchukua kwangu kwa sababu nimeokoka. Bwana asifiwe. Alipotamka neno nimeokoka, ilikuwa ni mwaka 98. Nilijua nimepata pa kulala kwa sababu nilijua warokole watu waliookoka wana roho nzuri. Nikasema hapa silali kibarazani tena. Akanipeleka kwake, akanipa story, akaniambia nimekuchukua kusudi umjue huyu Yesu uokolewe. Moyoni nikasema wewe haiwezekani. Mimi nimekuja kufanya mambo yangu huku. Bwana asifiwe. Nimeishi na huyu mama kipindi hicho kulikuwa na mhubiri mmoja, bahati nzuri sasa, bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni mtumishi Moses Krora. Akaniambia na mkutano wa siku 6. Nataka uhudhurie mkutano siku zote 6. Kama mkutano ukiisha hujaokoka, nitajua huyu mama hujapangiwa wokovu. Bwana asifiwe. Siku zilizoanza za mkutano nikahudhuria mkutano siku ya kwanza. Huyu mtumishi alihubiri habari za nyumbani kwangu tu. Mimi kabla hajaita watu wa kuokoka nilikuwa nimeshafika madhabahuni, nimeshaanza kunena kwa lugha. Hiyo alinisimulia baadaye. Hapo najaribu kudokeza dokeza point ambazo za msingi zaidi. Siku hiyo ya kwanza nikaokolewa. Kama kawaida unavyojua waongofu wapya wanapashwa wawe na semina. Asubuhi mnakuwa na semina, jioni kwenye mkutano. Tulikuwa pale Mwanza bila nani furahisha pale. Basi mchungaji akaniita akaniambia mbona naona una pete kidoleni? Nikamwambia nimeolewa. Akaamini. Nikamwambia nimeolewa, akasema sasa hivi umeokoka unapaswa kurudi kwa mume wako wa ndoa. Nilimwambia kitu kimoja. Nikamwambia kama wokovu unaniambia kurudi kwa yule mwanaume, mimi niliyemwacha mwenyewe, narudi kwenye dini yangu. Akacheka sana akasema utarudi kwa jina la Yesu. Nikasema yani nikwambia kama unaniambia kurudi kwa yule, narudi kwenye dini yangu. Bwana asifiwe. Hebu niende haraka haraka. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, ananiombea, ananiombea, anaingia kwenye maombi watafunga. Baadaye akaniambia mume wako atakutumia nauli. Nikawa nacheka kweli, nikasema walokole huwa mna imani. Hatujakaa sawa, haijapita mwezi, mume wangu akaandika barua, simu zilikuwa hazijaja, ilikuwa ni mwaka 98. Akanitumia barua, akaniambia muandike barua, muombe msamaha, mwambie nimeokoka. Na yeye baadaye akanijibu, akaniandikia kama umeokoka urudi. Bwana asifiwe. Hapo nimemwacha na mwanamke. Basi Mungu akatenda muujiza, akanitumia nauli kweli kama watumishi walivyosema. Nikarudi kwa mume wangu. Nilivyorudi, lakini mchungaji akaniambia naona vita kali. Kama utarudi huku Mwanza utaacha wokovu. Lakini kama utaendelea na wokovu lazima utarudi. Naona vita kali, usiposimama kuna vitu utavipoteza viwili: kuacha wokovu au kurudi tena kutoka kwa mume wako. Nilienda vita tena ilikuwa kali sana. Wokovu sikuacha, lakini Mwanza nilirudi kweli. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia imeshindikana, mimi nimeshaokoka na baki huku huku. Akaendelea na maombi na maombi, ikatokea tena, imetokea ghafla kama mlisikia mtoto alikufa, alikamatwa na mamba kijiji cha Kitokienkura. Alikuwa ni mtoto wangu.
Amen. Ngoja kidogo. Tutamaliza. Atumalize. Lazima tukatekate kwa sababu ya muda tulionao. Mara kwanza umaliza story nzuri sana mpaka ulipoolewa. Ya pili utakuwa eleze sababu za kuachana, akaniacha nikapotea kwenye mazingira ya utanisha, nikaenda kulima vibarua huko. Mwisho nikaibukia Dar es Salaam. Nikakaa, nikajikuta niko kwa manabii wa uongo, wakanipotosha. Mwisho nikapata Channel 10, nikakutana na kweli hii. Mwisho nikarudi hapa kwenye semina, muujiza ukatokea, nikaenda kumpima mume wangu. Sasa wapendwa, nimemchukua, nimempata mume wangu tena, amerejea kwangu katika jina la Yesu.
Amen.
Nafikiri utakuwa ushuhuda mzuri sana ukiwa hivyo.
Haleluya. Basi kwa hiyo Mwanza nimeenda mara mbili, nikarudi tena. Nilivyorudi maisha yakawa magumu sana, misukosuko ikawa migumu sana. Nikapata neema, hebu niite neema, nikatoroka na watoto wangu watatu, ambaye mmoja wapo ni Meshaki huyo, na kaka yake mwingine ameenda jeshini mwezi jana, na mwingine mdogo tumemwacha nyumbani yuko darasa la 7. Nikapata neema ya kuja kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaanza maisha kama maisha. Maisha nikapata neema, mtu mmoja akanilipia kachumba, dada mmoja nikamkutana na kuambia nyumba ile nilikuwa naishi ilikuwa ni nyumba ya ajabu. Lakini tumeishi mle, akanilipia miezi 7. Bahati nzuri nilikuwa na kipawa cha kushona viatu.
Nikawa naenda nashona viatu napata 700, 300, nakula. Watoto wangu walikuwa nakula stress, nasonga robo ya ugali. Nakata stress na washikisha kwenye mkono. Kila mtu anakula kama anakula stress ya mkate. Bwana asifiwe. Nimeishi maisha ya shida. Ya shida. Mimi nilikuwa nalalia maji na kunywa maji mpaka ngozi ilibabuka. Yaani ukiangalia mwili mnaniona ninavyofanana. Nilizunguka mahospitali nikaenda mwisho daktari mmoja akaniambia nenda kwa daktari bingwa magonjwa ya ngozi. Daktari bingwa akaniambia mwili wako umekuwa hivi kwa sababu ya virutubisho vinavyotengeneza rangi ya ngozi, ndio maana ukawa hivyo. Akaniambia wewe unakula nyama, samaki, nikawa sina uwezo huo. Basi hiyo point acha niache. Nimeendelea hivyo, lakini nikawa niko kwenye kanisa fulani naabudu. Ile kanisa siku moja wakawa nafundisha somo la msamaha. Nikasikia msukumo wa kumsamehe huyu mwanaume. Tulipomaliza ibada nikaenda ofisini, nikamwambia baba, nasikia huruma, nasikia nimsamehe huyu mwanaume. Akasema sasa unaonaje? Unarudi kijijini? Nikamwambia hapana. Huyu mwanaume huwa ananipigia simu anataka kuja. Akaniambia jaribu kumpigia simu mwambie nimekusamehe, alafu muulize kama anakubali kuja. Nikampigia simu akasema niko tayari kuja, maisha sio maisha huku. Nikamwambia baba, ile familia nimetoka nimeishi nao vizuri, siwezi kumwambia aje huku bila kufahamiana na nani, kujulisha familia yake. Nikapanga mkakati nikaenda Bukoba. Nikaja huku Bukoba. Nikafika nikakaa na familia yake, wakaniambia huyu tunamtambua, ni mume wako wa ndoa, nenda tu muendelee na maisha yenu. Nakwambia nilikuwa sina nauli, niuza shamba langu la urithi kumpeleka Dar es Salaam. Nikakaa naye akafika kule akaekti kwamba ameokoka. Amekaa miezi 4, siku 120 afanye kazi, ni madhabahuni nyumbani, madhabahuni nyumbani. Mimi nikafikiri ameokoka, kumbe alikuwa hajaokoka. Bahati nzuri akapata neema ya kupata kazi. Nakumbuka nimchukua mpeleka mwezi wa 8, akaja kurudi huku Bukoba mwezi wa 8, ilikuwa nafunga mwaka akarudi huku. Lakini na yenyewe ilikuwaje? Baadaye alipopata kazi, wokovu akaacha, yakaanza kulewa, kaanza maisha yale yale niliyokuwa nayo. Mungu akanijalia neema fulani ambayo siwezi kuitaja, nikamrudisha mimi mwenyewe kama nilivyompeleka mwenyewe. Nikamrudisha mpaka nikamfikisha ndani. Yeye mwenyewe ni shahidi. Siwezi kuambia nimrudishaje. Naona ni Mungu sana anisaidia. Nikarudi Dar es Salaam nikaendelea na maisha yangu. Amekaa mwaka mmoja Dar es Salaam, nimpeleka mwezi wa 8 nikamrudisha wa 8. Basi aliporudi huku, alikupita mwezi nikasikia ameoa. Sijakaa sawa nikasikia ameoa wa pili. Yaani idadi ya wanawake hayo siwezi kutaja. Tena mwenyewe juzi alikuwa ananiambia unaowajua, mimi nikikwambia utakufa ganzi. Bwana asifiwe. Tumekaa, nimemwambia mchungaji mimi mwanaume namrudisha, akasema hiyo amani ya Bwana yamwe moyoni mwako. Tukaendelea na maisha, lakini kila nikikaa nasikia msukumo, nasikia huruma, nikasema mimi kumpokea Yesu ni mateso ya huyu mwanaume. Hivi kwa nini napambanaje ili na mwanaume yeye aijue kweli kupitia yeye mimi nilijua. Bwana asifiwe. Nikaenda kwa mchungaji tena. Nikamwambia baba, nasikia huruma ile imerudi. Akasema mwanaume simrudisha mwenyewe Bukoba. Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa hivi nasikia namuhitaji tena. Akaniambia ukimrudisha yule mzee hapa uame kanisa. Bwana asifiwe. Akaniambia nakuhakikishia uame kanisa na watoto wako wote muondoke. Nikakaa nikafuta, nikasema Mungu akaniombea, akakemea, akasema huyu mama ana tamaa, nikaacha. Baadaye nikaenda hiyo hiyo ikanisumbua, nikahama hilo kanisa kwa ajili ya hilo. Nikaenda kanisa lingine, nikaanza kuabudu pale. Huyo mchungaji ni askofu, nikampa CV yangu. Akaniambia wewe, mimi nina maandiko 50 ambaye nakufungua, uko huru kuolewa. Maagano ni ya watu wawili. Kwa hiyo sasa hivi kaa mkao wa kuolewa, utaolewa mwanaume mwingine na ndoa nitakufungisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo ni wiki iliyopita ile nilisali hapo, nilikuwa naabudu hapo. Basi nikamwambia baba haiwezekani. Nikamwambia haiwezekani kabisa, najua kitakachonitenga na yule mwanaume ni kifo tu. Bwana asifiwe. Akaniambia unajaribu kuniambia kwamba unajua maandiko kuliko mimi. Mimi ni askofu bwana. Nimeshakutana na kesi hizi nyingi sana. Wewe kama mkao wa kuolewa mimi nitakuunganisha na mtu. Kwanza nina mtu Arusha huko lakini ana maisha ya uchovu. Yaani akawa ananiweka kwa staili ya kujiweka mkao wa kuolewa.
Hebu ngoja kidogo hapo.
Bwana asifiwe.
Tuelewane vizuri. Tunyoshe maelezo. Ameenda kwenye kanisa, askofu anamwambia nina maandiko 50 yanayoweza kukufungua ukaolewa tena na mume mwingine. Ninao wanaume wako Arusha, wako wapi, mimi nitakufungisha ndoa mimi mwenyewe, mimi ni askofu. Ndio ndiko tulikofika wachungaji wa leo. Mshirika anamwambia, anamfundisha mchungaji kwamba ni mke mmoja na mume. Mchungaji anakataa, anasema na maandiko 50 ya kumfungua. Kayatoa wapi? Kwa hiyo leo tuna wachungaji waongo sana Wanaotafuta hela, wanaofanya biashara, wachungaji kama hawa hawawafundishi waumini wao kweli. Waumini wataenda motoni kwa sababu ya wachungaji wao. Mchungaji wako akiwa kipofu na wewe muumini unatumbukia wapi? Atakapokuwa yeye anaenda shimoni motoni, na wewe utaambatana naye huko. Shimoni kunakozungumzwa sio shimo la choo, ni motoni. Ndiko shimoni. Kiongozi akiwa kipofu na anaenda shimoni na muumini wake naye. Wewe muumini chonde, kama mchungaji wako akufundishi kweli, toka hapo. Nenda katafute kanisa lingine, hujafungiwa hapo, hujataga mayai. Kabidhi vyeo vyao, kabidhi sadaka zao, kabidhi mikopo yao, toka kwenye mikopo utoke, ili uponyeshe roho yako iweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo dada huyu akaambiwa na askofu ana maandiko 10 ya kumfungua, maandiko 50 ya kumfungua ili aolewe na mwanaume mwingine. Haya.
Basi sasa katika hali hiyo nikaanza yani pale kanisani alivyoniambia hivyo, akawa ananikaribia, ananiambia huwezi kunifundisha maandiko wewe. Wewe unaona uko rohoni kuzidi mimi. Yaani kuanzia siku hiyo nilivyokaa naye ofisini tukaongea hayo, nikawa nasikia kukosa amani katika ile kila nikienda ibadani naona niko mwilini kabisa, sipokei chochote, sipokei chochote. Na mimi nilikuwa na huduma madhabahuni na watoto wangu wote. Bahati nzuri mimi watoto wangu wote Mungu amewajalia vipawa. Mtaviona huko mbele Mungu akijalia. Bwana asifiwe. Nikaona naabudu kimwili. Siku moja nikafanya maamuzi mwenyewe tena, bahati nzuri siku hiyo nilikuwa siendi kazini. Nikawaza, lakini huku nyuma nilikuwa namwangalia baba hapa, shangazi yangu yuko Morogoro, ananiambia Karagwe kuna mtumishi huko hatari matata. Akaambia andika jina fulani. Nikawa namfuatilia karibia mwaka mzima. Mimi nilinyoa nywele kwa ajili ya baba huyu, nilimwangalia kwenye YouTube. Haleluya. Haleluya. Mimi nilikuwa nikienda Kariakoo, budget ya cheni na hereni, nilikuwa nikienda kununua kitu naipangua kila hereni naona imetokea, niweka na kopo hili. Nikamwaga vyote nikatupa na nywele nikanyoa kwa ajili ya kumfuatilia mtumishi huyu. Lakini kila nikaa na simu, watoto wangu wananiambia, "Hey, mama hapa yuko anamwangalia, yuko kwa Robert hapa." Yaani walikuwa wakijua tu nikiweka KMB namwangalia Robert TV. Sasa narudi kwenye point ya hapa kanisani, nikakosa nani hapo amani. Siku moja ilikuwa ni Jumatano, kabla ya Jumatano, Jumapili ilikuwa Jumamosi, nikawaza moyoni. Nikasema sasa hivi naenda kwa manabii hao na mimi nikachukue maji. Nikachukue maji kabisa, maana maisha si maisha, ni maisha mkono mmoja haya. Hapana, nikawaza. Sasa watoto wangu hawa wakawa wananiambia, mama, kwa manabii huko ni uongo mtupu, usiende mama, sisi tunaendaga huko lakini hakuna Mungu. Kaambia achana na mimi. Sasa nikapanga na binti yangu mdogo yuko la 7. Nikamwambia mwanangu nataka kwenda kwa nabii fulani Jumapili. Wewe ukikuuliza mama yuko wapi, wewe usiwaambie mama nimeamka nimekuta ameshaondoka. Bwana asifiwe. Nikaamka asubuhi 11 nilikuwa nimeshafika mlangoni kwenye kanisa hilo. Nifika pale kuna usajili fulani nikakaa, ibada zikaendelea zikaendelea. Sasa huyu maisha kwa ajili ya maisha, huyu mtoto na kaka yake kuna huduma wanazifanya. Huwa wanaenda kwa manabii huko, lakini nikawa nimeruhusu, nasikia roho yangu inauma, lakini kwa ajili ya maisha. Huyu maisha huyu anatutunza, analipa umeme, analipa maji, anajoza gesi. Sasa nikawa nawaruhusu wanaenda huko, japokuwa roho yangu inauma, wanaambia mama tunaenda, lakini kula amri ya Mungu.
Aha, wakienda kule wanapiga vinanda wanalipwa.
Wanalipwa hela. Sasa Mesha kuna sehemu moja alikuwa anaenda, sijui nitaje hiyo hela alikuwa anapewa. Mpaka sasa hivi kukubali kuja hapa ni Mungu mwenyewe. Yani ni Mungu mwenyewe. Anapiga ibada moja anapewa 50,000 huyu mtoto kwa nabii huyo. Sasa siku moja nimeenda hapo. Kumbe siku hiyo wakawa wamealikwa bwana rafiki yake, lakini si anayejua ni mimi na mdogo wake, kwa sababu kaka zake wanakataa kwenda kwa manabii, lakini kafanya siri na mdogo wake. Nikamwambia naenda kwa nabii kuchukua maji na mimi. Kafika pale nikasema leo Mungu anitokee. Hii ndoa nakomaa nayo mimi. Lakini nimesahau kuambia miaka 10 yote kutoka ule mwaka mmoja ambao mume alikuja Dar es Salaam. Miaka 10 yote sijawahi kumvulia mwanaume yeyote yule. Nilisimama na huyu Mungu na wanaume walikuwa foleni wanaonifuatilia. Bwana asifiwe. Nasema mbele ya Mungu aliye hai katika madhabahu ya Kanani, sijawahi kumvulia mwanaume yoyote katika miaka 10. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimerudi nyuma kwa point hiyo. Basi tumekaa.
Ngoja kidogo tuweke tunyoshe maelezo. Wakati tuna shule uongozi, Kwenye shule ya viongozi niliwaambia wako watu waliookoka, wameokoka kweli. Miongoni mwao ni kama huyu. Hajawahi kumvulia nguo zake mwanaume mwingine yote isipokuwa huyo hapo. Kwa hiyo amekaa ametunza sifa zake kwa watu. Ndicho anachozungumza kwamba alisimamia imani yake. Kwa hiyo watoto wake walikuwa kwa manabii wa uongo, wanapiga kule vinanda, wanalipwa pesa, wanatunza familia zao. Sasa walipokutana na Kanani, akanyoa manywele akafanya nini, bado hajaja. Hatimaye akakutana na Kanani, akaja sasa rasmi, mpaka mtoto naye akaja. Ndio atumalizie story yetu, tuelekee kwenye ukimwi.
Haleluya. Siku hiyo kumbe siku naenda kwenye kanisa lile la manabii, Meshaki akawa amealikwa na mwenzake kwenye ibada ya pili. Kumbe siku hiyo amekuja amekaa kule nyuma na ajui kwamba siri mimi niko pale, anafika ananiona anapita kwenye skrini. Mimi pale siku hiyo wakawa hawajahudumu, sasa mambo yakawa mengi. Sasa mimi nimekaa pale, baadaye niliwaambia leo hamtahudumu, akachomoka akaondoka. Sasa narudi jioni, sijui naona ni roho Mungu alimtumia kusudi kunipima kama nimeokoka kweli au nina msimamo. Akafika akaniambia, mama, habari za ibada? Nikamwambia safi. Akaniambia, leo mama umeondoka mapema leo. Lakini yeye akaniambia kwamba huyu mtoto namwambia ukweli simfichi. Kumbe naye alikuwa ananitega akili, akamwambia mama, leo umeenda mapema. Habari za ibada? Nikamwambia nzuri. Akamwambia umesali wapi mama leo? Umesali wapi? Nikamwambia nimeenda kwa nabii. Akacheka, Meshaki huyo. Akacheka akasema, aisee mama, nilikuwa nakutegeshea kusudi unidanganye, nimekuona kwa nabii fulani. Nikamwambia unadanganya wewe. Akasema nimeona unapita kwenye skrini, nimekuja pale tena nimekuta kuna ushuhuda huu, nimekuta unaongea hiki, nimekuta unaongea hiki, nimekuona unapita kwenye skrini, bahati mbaya hatukuhudumu, tumeondoka. Nikamwambia kweli nimeenda kwa nabii leo na maji nimekuja nayo. Yaani ninavyokuhakikishia hapo nabii Siena na nani binti yule Delide wameyakuta maji ndani kwangu chupa mbili, wameyamwaga wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukata story, siku hiyo Meshaki mwenyewe huyu mtoto ndo connection ya kuja hapa mimi. Hebu ni wa surprise. Akaniambiaje, mama yangu umesota kwenye wokovu, umetujenga kwenye misingi ya wokovu. Mama unaenda kupotea dakika za mwisho, na kuhakikishia mama unaenda kupotea. Ninachokushauri mimi mwanao, naomba kama unataka kuhama kanisa pale tunakosali, naomba uende kwa mchungaji Robert. Huyo ndo mchungaji wa kweli. Meshaki huyo. Ananiambia mama usiende popote, na kushauri mimi hapa leo. Naomba uende kwa mchungaji Robert wako naye muangaliaga kila siku kwenye YouTube. Bwana mtoto akanishauri hivi, nikawaza moyo nikasema maada mtoto amerizia. Jumatano ilikuwa ni Jumapili. Jumatano naenda Kunduchi. Nilijiongoza mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Saa 9 nilikuwa pale, nilimkuta yule kijana huyu. Akanisalimia, lakini nilipofika pale nikasikia nguvu ya Mungu fulani hivi, watoto wanavyokaribisha wamama, na nimeshuhudia wamama amekuja kwanza amefagia, akaweka hapo mfagio, mwingine akaja wamefagia mama watatu, akasema ih. Tena mwingine akamwambia jamani wameshafagia, akasema hapana, sisi ndio tulivyo. Wamama wamekaa mkao wa Mungu, wanavyokuongelesha, nikasema hapa nimefika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale nikakaa kwenye ibada nikamaliza, lakini mtumishi Koreta alivyofundisha mimi nilijiona kama mtoto mchanga, sijawahi kuokoka. Yaani neno analidadavua linapenya kwenye damu mpaka kwenye mishipa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi tukamaliza ibada pale, ndo wakatoa tangazo la semina hii. Lakini tuko tunaomba, baadaye akasema tuombee semina, tuombee semina. Wakati nimepiga magoti ninaomba, nikasema mimi naenda Bukoba kwa imani, naenda Bukoba, sijui ili wazo nijia nini. Nikasema najiandikisha kwa imani. Bwana asifiwe. Tulipomaliza ibada, wamama wakajoin pale, wakaanza kunitia moyo. Bahati nzuri nikapata nani Siena na binti mwingine yuko hapa anaitwa Jovi, na Pastor Koleta alikuwa pembeni hapa. Nikajaribu kuwapa ushuhuda wangu kidogo na wadokezea. Baadaye akasemaje, usiache kuja hapa, cha kufanya twende pamoja kwenye semina. Nikaenda na wazo la kwenda kwenye semina. Nikaenda nyumbani, yani milango ilikuwa inafunguka hivi. Ninavyokuambia hapa mimi nimelipa nauli yote 100,000 sijui hela zitoka wapi. Bwana asifiwe. Shalom kanisa. Hapa kuna Mungu wa kweli. Na kuhakikishia mimi hapa mwenyewe, na kuna neno la kweli.
Ninavyokuambia mimi kwenye wokovu na miaka 23, kumbuka nimeshakaa chini ya watumishi wengi na mafundisho nimeshapata mengi. Lakini nakwambia kesho yake nimetoka kwenye ibada Jumatano, alikuja binti Delide na Siena, walikuja wakanipa neno. Walifika saa 2 ya usiku, walitoka saa 7 kasoro usiku kwangu. Walinifundisha wale watoto. Mimi nilijiona nitamani waniongoze sala ya toba. Sijui alisoma maandiko matatu ile binti. Nakwambia watoto wanadadavua neno. Hey, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. I say watu hapa wamenolewa. Wana neno la kweli. Mimi nijiona mtupu, nijiona mtu, nitamani waambie kwamba simu niongoze saa ya toba, baadaye nikaacha. Bwana asifiwe. Wanakufuatilia masaa yote, sijui wanaikaga kifurushi cha shilingi ngapi. Mama, Yesu tunaye. Bwana atatenda. Yaani wewe koma, usirudi nyuma. Hey, Jumapili iliyopita nikamwambia tena, nikamwambia naenda Kanani. Wakiwauliza mwambie mama tumeamka tumekuta ameshaondoka. Ibada ya Jumapili hiyo ndio usiseme. Nilipokea kwa kwenda na muda.
Ulikuwa unapokea kwenye screen. Ulikuwa unaangalia kwa mtandao.
Ni siku hiyo siku Jumapili tukaabudu kupitia mtandao. Nikapokea vitu hapo nikajazwa. Tena siku hiyo Sierra akaniambia njoo na hela uconnect hapo, nikaja na 30,000. Wiki iliyopita ambayo ni ya kuja huko nikapata hela yote laki na ngapi? Laki na 20 nikaja nayo, nikaja nikalipa. Basi sasa huku wiki niliyoanza, wiki niliyotoka huku, niliyotoka Kanani Jumatano. Siku hiyo Jumatano usiku nikapokea simu usiku kwamba huyu baba wamemtoa kwenye kamba na jinyonga, wakakata kamba imedondoka chini. Nikasema nini hiki? Cha kwanza nimpigia Siena simu nikamwambia nimetoka huko madhabahuni lakini nimepokea taarifa ambayo kwamba mwanaume alikuwa anataka kujinyonga na kujinyonga kujiua. Siena kaniambia ni vita. Roho ameshaona kwamba anaenda kukombolewa, kwa hiyo adui anataka amnyonge, lakini tuna Mungu aliye kweli. Akaomba na mimi kwenye simu akasema kuwa imara, mwanaume tutamkuta ni mzima. Bwana asifiwe. Basi tukafanya mchakato wa safari. Nakumbuka nilikuja, niliaga kazini Ijumaa na bosi wangu, nilikuwa kwa kweli nilitumia lugha fulani hivi, nimwambia baba watoto wangu anaumwa sana, yuko mahututi. Ndio lugha niliyotumia, lakini nilikuwa rohoni kabisa.
Ndio. Sawa, sasa ukaja ukamfuata.
Nikampigia simu. Hiyo wiki niliyokuja na Kanani akaanza kunisumbua. Mke wangu maisha ya si maisha, shida nataka kuja. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Jumanne ambayo ni wiki hii nitakutumia nauli uende kwenye mkutano Kishao, nitakuelekeza. Lakini ikiwa na maana kwamba nitakuja mwenyewe, sikumwambia. Bwana asifiwe. Na siku hii ya Jumanne tukaja tunawasiliana, bahati mbaya akawa hana simu. Sasa ndio ikatokea tukaja. Lakini akawa nimeshampanga kwamba nitamtumia nauli aje hapa kwenye mkutano. Lakini asijue kama mimi nakuja. Tukamficha hilo. Nimekuja, nimefika hapa, nimeoga, nimemaliza kuoga, tumepewa chai. Bahati nzuri nafika hapo mlangoni nakutana na bishop. Nikasema Bwana amenitokea. Yaani nafika tu nataka kuanza safari na Meshaki, kwa sababu Meshaki alikuwa na miaka 10 amekuja huko. Nikamwambia baba, nikamsalimia, akaniona na Meshaki. Akasema wewe ndio mama yake na huyu? Nikasema eh. Akaniomba, nikamwambia namfuata yule mzee. Nikamfuata yule mzee, akaniomba. Aniomba maombi machache tu. Akasema nenda kwa amani. Nikaenda. Nimefika pale nimekuta mwanaume asubuhi aliamkia kwenye pombe amelewa chakali. Nimefika nimegonga, mwanamke akanifungulia. Mwanamke ambaye yuko kwangu, tofauti na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine tena sehemu nyingine. Sasa mwanamke akanikaribisha, akamwamsha, mke wake amekuja, amekuja na kijana, nini na nini. Ameamka yuko chakali. Nikasema nakupeleka hivyo hivyo, nakupeleka hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namalizia story. Basi mwanaume alivyoniona akamuona mtoto wake, kwa sababu alikuwa na miaka 10 hajamuona. Mwanangu karibu. Nikamwambia mimi nimekuja hapa, akaja na majirani pale. Mimi nimekuja, tumekuja kihuduma. Tuko Kishao, tumekuja kwenye mahubiri. Kwa hiyo nimekuja kualika. Lakini mwanamke asijue kama nimeshamwambia kwamba mimi nitamtumia nauli. Nikamwambia twende kwenye mahubiri. Huyu akasema mimi naondoka. Akamwambia mwanamke, yani alivyotuona, yani hakuingia hata chumbani. Nikamwambia mwanamke niletee nguo zangu. Mwanamke alibeba sanduku akaleta sebuleni, akachukua shati akavalia hapo, suruali akavalia hapo. Boda boda alikuwa anatusubiri. Tukapanda pikipiki, akamwambia mimi naenda kwenye mahubiri hapa. Tukaja mpaka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kafika hapa maombi yakaanza, lakini naamini huku roho ina sita, yawezekana kupona ukimwi. Lakini nikasema mahali hapa ni mwisho wa mateso yangu.
Na mume wangu ninaondoka naye. Yaani huyu mume tayari namuona kifuani mwangu, moyoni najisemea hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekaa hapa, fika hapa nikamwambia wapendwa, nikawa naonyesha mume wangu huyu hapa, wanamtia moyo wa mama, wamemtia mjoto. Jamani, wanaambia karibu baba, umefika, wanamtiatia moyo. Basi hebu nisimalize muda nimalizie story. Siku ya kwanza tumekaa pale, yani hata kuomba ikianza kupiga magoti, naambia nyanyua mikono, piga makofi, fanya hivi, ukianza kanyaga, naambia kanyaga, tamka. Yani naelekeza elekeza tu, lakini nasema nimesha kukamata hapo, hatoki mtu hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Sasa huyu baba alikuwa anatumia dawa za kuongeza siku. Ninazo hapa, hebu kwanza nizitoe. Hii karatasi ndio ya majibu ya leo. Hii ndo nani list ya mahudhurio yake ya kupokea dawa. Hapa ameniambia kwamba ya kwanza ilishajaa hii list ya hivi, sasa hii ni ya pili. Na hii sana kama miaka miwili anatumia hizi dawa. Haleluya. Sasa tulivyoondoka tukasahau hizi dawa. Tulizisahau hizi dawa nyumbani. Sasa alipofika hapa akasema nimesahau dawa zangu. Nikamwambia dawa achana nazo bwana.
Ngoja kidogo.
Yaani
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Inasomaje hapo? Inasemaje? HIV. Haya, ndio amepewa kitambulisho. Hii ya kwanza hii ni ya kupokelea dawa za ukimwi. Hii ya pili baada ya kwenda kupima baada ya maombi HIV. Piga makofi na vigelegele. Katika jina la Yesu.
haleluya.
Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu. Ukiwa na imani, wewe mwenye corona, mwenye ukimwi, inawezekana. Ukiwa na imani, wewe mwenye kansa, inawezekana. Ukiwa na imani, wewe uliyelala kitandani, inawezekana. Ukiwa na imani, wewe mwenye sukari, inawezekana. Kwa Yesu hakuna jambo linalomshinda. Sasa kitambulisho cha kupokelea dawa za ukimwi hiki hapa kama unavyokiona, mpendwa mtazamaji, miaka yote amekata tamaa. Mama amekuja kwa imani, kwa imani kaenda kupima, majibu yakaja sasa ni negative. Hata angepima mara 100 ni negative, ni negative. Ametenda, amefanya.
Amefanya, amefanya, Yesu amefanya.
Imba, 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 imba.
Ametenda, amefanya, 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 Yesu ametenda Bwana.
Ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya,
Yeah. Amefanya, Yesu ametenda, ametenda, amefanya, Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, Bwana amefanya, amefanya, Yesu ametenda,
ametenda, ametenda, ametenda, Yesu ametenda, amefanya, amefanya.
amefanya.
Fanya, amefanya, Yesu amefanya.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana sikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana sikubali. Moyo wangu
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli,
kukusifu, ila hizi
sifa zangu hizi Bwana
moyo wangu hauwezi kukusifu wewe, ila ametenda, amefanya Bwana Yesu leo hii cha kushangaza, amefanya, oh, ametenda, amefanya, amefanya, amefanya.
Mtazamaji wa Channel 10, tuketi. Mtazamaji wa Channel 10, mama ana hadithi ndefu, mume wake kapona ukimwi kwa maombi tu. Yesu akigusa tu kidogo, akikupa hata makombo, unafunguliwa. Amepona ukimwi kwa muujiza wa ajabu sana. Hadithi zake ni ndefu, hatuwezi kuzirusha kwa Channel 10 saa nzima, tuna airtime ya nusu saa tu. Kwa hiyo kwa ufupi, amini usiamini, kapona kwenye semina hii na kongamano hili mahali hapa. Na hivi tulivyokuonyesha ndio vyeti vyake, na hizi dawa ndio zilizokuwa anameza. Kwa hiyo baada ya maombi kila kitu all the suddenly kimebadilika. Na yupo anamtukuza Mungu kwenye semina hii. Wametoka Dar es Salaam wako hapa, lakini Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka JKT. Tunapatikana Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Mama analia, furaha aliyo nayo, amempata mume wake. Alikuwa anamtaka sana, anamuombea.
Fanya.
Ametenda, Yesu ametenda. Amefanya, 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 Yesu
Amen. Umetuletea sauti ya juu sasa. Tunahama key. Sasa kwenye, yani mkinifurahisha mkienda kwenye key mnafurahisha sana. Mkihama tu furaha ikiwa kubwa mnahama key. Mpigaji anahama key, mwimbaji naye anaimbia juu, waitikaji nao juu kwa juu huko. Sasa mwanaume, unayo furaha?
Ninayo furaha kubwa kurudiana na mke wangu. Ninayo furaha kubwa Yesu Kristo kuniponya. Nimeugua miaka 7, lakini kuingia Kanaani Yesu amenigusa. Namshukuru Mungu. Naenda kujipanga kuleta nadhiri yangu kuitoa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amen.
Basi basi basi. Unampenda mke wako sana?
Nampenda sana sana sana.
Amepigana mbele za Bwana. Hebu mkumbatie tena.
ametenda. Amefanya, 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 Yesu ametenda. Amefanya, ametenda. Bwana Yesu amefanya. Basi
Yuko mwingine, wale wote mliopona ukimwi njooni mbele hapa. Yuko mwingine amepona ukimwi, njoo mbele hapa. Njoo Arodia, njoo mwingine nani? Nicolaus Lidas, jongelea mbele hapa. Endelea kuimba, ametenda, amefanya.
ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu ametenda. Oh yeah, yeah. Oh yo yo. Ah, yeah. Bwana ametenda, ametenda, amefanya, yeah. Ametenda, amefanya. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Bwana,
Bwana sikubali,
moyo wangu hauwezi
moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana sikubali.
ila ametenda, hey, ametenda Bwana Yesu amefanya, hey, hey,
Ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya, ametenda, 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 Yesu ametenda, amefanya, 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 Yesu amefanya.
ametenda, amefanya, yeah. Oh, ooh, yeah.
Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haya, listi yote hii watu wamepona ukimwi kwa maombezi mahali hapa. Bure bila tuketi. Bure tuketi. Bure bila gharama yoyote. Kwa jina la Yesu. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna keki, hakuna chumvi, hakuna makorokoro yoyote, ni kwa jina la. Tazama listi yote watu walipona ukimwi hawa. Usipoamini kwa neno, amini kwa. Hebu tusikie kadri tutakavyoweza. Wa Bukoba yuko wapi? Huyo hapa.
Kwa majina naitwa Nicholas Didas. Nimeugua kipindi cha miaka 9. Nimeugua ukimwi. Nilikuwa nikitumia madawa, nilikuwa nikiyatoa hospitali. Natumia madawa hayo kwa miaka 9 hiyo, mpaka nikapata na mapigo mengine, nikaanza kutetemeka. Wakati unakuja kuniombea, wala sikukwambia kwamba nilikuwa naumwa ukimwi. Ila kitu cha maajabu, nilikwenda hospitali kupima mara ya kwanza, wakakuta hawakuleta majibu wala. Wakapima mara ya pili hawakunipa majibu. Mara ya tatu hawakunipa majibu. Matokeo yake nikaanza kushindana na watu wa dunia, wakanipa hata sumu. Kwamba kwa nini nimeokoka alafu nimepona ukimwi. Ni baada ya kuwatangazia kwamba mimi nimepona, nikaacha dawa kipindi cha kama mwaka mmoja karibu kama na miezi kama 4 hivi, simezi madawa. Baada ya kujua kwamba mimi situmii madawa, wakafanya mipango, nikapewa sumu. Nikaalisha hadi, yani sijui nikwambie, sijui nilialisha hata moyo, yani nilianza kualisha hata hewa. Nikarudishwa hospitali. Baada ya kurudishwa hospitali, wale madaktari wakaniambia kwamba nirudi kwenye dozi. Nikarudi kwenye dozi sasa. Sasa hivi nilipoanza kumeza ile dawa, nikameza, nikasema kwamba si nimeletwa hapa kwa sababu eti ukimwi umeanza tena. Kwa hiyo kama mnipe majibu yangu, wakakataa kunipa majibu. Nikapima mara ya pili, nipe majibu, wakakataa kunipa majibu. Sasa nikasema kwa sababu nishaanza kutumia hizi dawa kwa kipindi cha miezi 2, acha nikomae nazo. Nikasema kwamba nikapima pembeni huko. Nikakuta baada
Rudia tena, ukapima pembeni.
nikakuta sina ukimwi. Sasa nikasema ovyo ovyo tena wataniongezea tena madawa ya sumu ile zile, kwa sababu nilikuwa sina ujanja wa kujitetea pale. Sasa nikasema, nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Baba, hivi nifanyeje ili niache haya madawa? Mbona hata nyumbani kwenye familia yangu natumia madawa kama vile lazima. Ukimwi sina, napima pembeni, halafu nameza dawa, dawa zinanisaidia nini? Baba akasema wewe endelea nazo, yawezekana kuna kitu zinaongezeka. Baba yangu mwemezi huyu. Sasa nikasema ngoja acha niachane na hizi dawa. Nikasema ngoja ni kitu cha kunisaidia, nitafute sehemu ya kuishi ili niwe niishi peke yangu. Nikatafuta sehemu ya kuishi peke yangu, nikaanza kuishi peke yangu. Baada ya kuanza kuishi peke yangu, nikawa naenda hospitali nachukua zile dawa ili wakija wakinipa sumu wajue nazitumia, kumbe sizitumii. Kipindi cha miezi, yani kuanzia Januari, naleta dawa naweka pembeni, mimi naendelea na maombi yangu. Nikileta dawa naweka pembeni, naendelea na maombi. Sasa mwishoni nikasema hii yawezekana ni dhambi, kwa sababu kuleta madawa haya naweka ndani, Ni bora niachane nayo. Kwa hiyo tangia mwezi wa 5 sijaenda kuchukua zile dawa. Mpaka sasa hivi napima sikuti hata ugonjwa wowote. Ila kitu ninachokiongezea baba,
Sikiliza maneno. Ameugua miaka mingapi? Sasa baada ya maombi ameacha dawa, amepima ni negative. Yaani akunyosha tu maelezo, alishindwa namna kunyosha maelezo, lakini maelezo halisi kama unayasikia yote yuko negative. Pima na kupima ni negative. Amen.
Kutokana na jinsi ambavyo kijana huyu alipokuja, alikuwa katika hali mbaya wanaokumbuka. Alikuwa haoni, alikuwa mkono unatetemeka, alikuwa hawezi hata kunyanyuka chini. Baada ya kuwa baba alipofanya mkutano kule Kiabitembe baada ya kutoka Jimkana, kijana huyo alianza kuwa na nguvu. Na nguvu yake ilitokana baada ya maombi. Na alipokuja kwenye semina mwezi wa 12, akawa amekuja kwa nia moja, maana alishirikisha siri yake. Nikamwambia kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa hiyo alipotangaza nia na kueleza kwamba mimi nimeenda nikaombewa, kama siku zote watu wa mwilini wanaweza kukataa, akasema wewe usiende kwa Robert, huyo anakudanganya, haiwezekani ukimwi kupona. Sasa akawa anawaeleza mimi nimeombewa, wakapima, na wewe anafahamu jinsi wanavyopima, kuna kipimo kinachoonyesha alama nyekundu, sio alama gani. Wakaanza kumficha majibu, lakini yeye ameshaona kwamba wanapopima tayari majibu yake ni mazuri. Wakamwambia usiache dozi na wala maombi hawezi kuponya ukimwi. Kwa hiyo walipokuwa wanamlazimisha, ndivyo hivyo aliyosema, kumbe ilikuwa ni nia yake. Nikamwambia kwamba kwa sababu daktari hajakuruhusu usiache, lakini we amini kwamba Yesu amekuponya. Ndivyo kama hivyo anavyoshuhudia, ameshapona na yuko vizuri kama unavyoona, na afya yake inaendelea vizuri.
Kwa hiyo mkono huu bado na
unacheza cheza kidogo tu, sio sana.
sio sana kama kipindi cha nyuma.
Baba, yani sijui ulikuwa unaniona vizuri.
Ulikuwa hivi.
Mimi kwanza sijui niseme nilikuwa nimekufa, sijui nikwambieje baba. Yani siri yangu ni kwamba yani kuna magonjwa mengine ukuyaona wewe. Lakini magonjwa mimi tangia uniombee magonjwa yalivyokwenda mimi sikuelewa. Kwa sababu mimi wakati nafanya maamuzi ya kuja uniombee ni kwamba mimi nilikuwa niliona chawa anayelingana na kidole hiki. Wanatoka kwenye mwili wanapaa, sijui wanatoka wapi. Chawa
Unasikia? Chawa analingana na kidole.
wanapaa, yani nikaa kwenye jua kipindi cha kama nusu saa nikaona chawa wanapaa kabisa. Nikasema hivi mimi ni binadamu nini? Yani sijui ngamene kia ya nkabona no mkukuni ko ntakabona ganye. Ambavyo naoga yani niko safi, lakini sasa najiuliza hivi huu ni ugonjwa gani? Chawa wanapaa wanatoka kwenye mwili, macho sioni. Sasa kitu cha kushangaza yani ambacho naweza nikashangaa kwamba macho ya hayaoni, chawa wanatoka emikukuni, yani unafikiria kwamba hivi vitu vyote vinatoka mwilini mwangu au ni nini? Yani nimeoza.
Haleluya. Jamani, Yesu anaweza. Kijana anasema mpaka ajui aseme nini jinsi Yesu alivyomfanyia muujiza. Jamani, Yesu anaponya. Wanasayansi wanaweza kukataa, madaktari wanasema apone mtu ukimwi. Jamani, thibitisheni Yesu anaponya ukimwi. Na kwa taarifa yako, tunataka sasa manabii wa uongo wahame Dar es Salaam, wahame Nairobi, wahame Bujumbura, wahame duniani. Ni wakati wa Yesu kuonyesha matendo ambayo hayatendwi kwa manabii wa uongo. Watu watapona ukimwi safari hii kama maji. Sema amen kanisa. Ndio, ni wakati wa Yesu wa kweli, sio wakati wa chumvi na maji.
Ni wakati wa nani? Sio chumvi na maji na mafuta. Hivyo vitu vina mwisho wake. Nafikiri nabii anayetumia hivi mwisho wenu umefika. Tunataka watu wapone ukimwi, corona, kansa kwa jina la tu. Na kama watu kuibiwa, watu wameibiwa sana. Inatosha. Msiendelee kuhangaika. Maombezi ni bure. Kanani Bible Church tunapatikana Kunduchi kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa mikoa mbalimbali tunapatikana mikoa yote. Zanzibar tupo, Mtwara, Masasi, Singida tuko Ukombozi, Kigoma, Shinyanga, Simiyu, Bukoba, Pwani, Morogoro, Dodoma, kote tupo. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu kufanya urejesho. Wale watu wa Mungu hawatakaa tena kwa manabii wa uongo. Kijana nayo mengi, chawa wanapaa kama kidole kutoka kwenye mwili, kapona. Na wengi madaktari ukienda kupima kwamba nimepona ukimwi hawakubali. Wanakukatalia kabisa. Ukiambia nimeombewa, wasema ni ujinga huo. Hata kama wataona ni negative, watasema vinawezekana vimejificha, viko kona fulani, vionyeshe. Ala, hiyo yote isionekane kama mtu kaombewa kapona. Ni wapinzani sana wa haya mambo, lakini tutawathibitishia. Wapime wao, tuombe na watu warudi kwao kupima. Na wao madaktari watasimama, wako madaktari wa Mungu watashuhudia kweli kwamba jamani, mimi nampenda Yesu, nimeokoka, ni mcha Mungu, najua kabisa huyu alikuwa mgonjwa, nimempima mara kadhaa na sasa nimepima kweli kapona. Wako madaktari watajitokeza kusema, wapo kabisa, wapo. Yesu anatenda. Bwana Yesu, yaliyobaki ya mkono yasambae kabisa, mapepo, mtumishi apone completely, aende akutumikie katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda na mkono wako. Jina lako.
Shalom wateule wa Bwana. Jina naitwa Alison Salvatori, natokea Kyerwa, Kanani Bible Church Rwenkorongo. Mimi nina mke kwa sasa tuna miaka 5. Kwa mara ya kwanza tulivyoenda kupima kwenye mimba ya kwanza nikuta nikiwa mzima. Mtoto amekuwa, tumefikisha mwaka mmoja miezi 5. Mama akapata mimba, ile mimba ikatoka baada ya miezi 2. Tumekaa mwezi mmoja akapata mimba nyingine. Ile mimba tumekwenda kupima nikuta niko vizuri. Ile mimba baada ya miezi 7 mimba ikatoka. Tumekaa. Baadaye sasa baada ya mwaka mmoja akapata mimba nyingine. Tulivyoenda kupima baada ya miezi 4, ile mimba ilivyofikisha miezi 4 nikajikuta mimi nimeathirika ila mke ni mzima. Wakaniambia, bwana, kwa sababu wewe tunaona tayari umeathirika, anza dozi. Nafsi ikaniambia hapana, usianze dozi. Bora ufe. Tena sio kwa kusubiri kufa, bora ujiue kuliko kumeza vidonge. Kweli nimekaa nyumbani, nimefanya maovu mengi ambayo namuomba Mungu anisamehe. Kwa maana nishakata tamaa ya kuishi. Nimetembea na kila mwanamke ambaye alikuwa akionekana machoni pangu, ili mradi tu nifanyeje? Ni kama vile nishapoteza matumaini ya kuishi. Baadaye ndani ya nyumba tumekaa tukiwa na mafarakano na mke wangu, hatuelewani. Nikawa namshirikisha mchungaji wangu Ratinus, japo sikumwambia nini kinaendelea kati yangu mimi na mke wangu. Tumefanya maombi, lakini Mungu kupitia mke wangu akawa yeye kuna kitu anaona huu ugonjwa si kwamba nimepata kwamba nilizini, baada yake ni ugonjwa labda wa kishetani. Baadaye tumefikia wakati nimefarakana na mke wangu.
Amen. Sikiliza kidogo. Unataka utueleze, muda wetu saa 4 sasa.
Ndio.
Baada ya maombi nini kimetokea kwako?
Kabla sasa.
Kabla ya maombi mimi nifikia wakati wa kuuza maharage kusudi nitoroke niondoke. Sasa baadaye mwanamke alivyojifungua akaachika kwangu, akaja kwa wifi yake hapo Kayanga. Akamwambia kinachotufarakanisha ni nini? Mimi nimeathirika. Mke wangu akaja kwenye maombi hapa, kipindi hicho ilikuwa Dar es Salaam.
Amen. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ukishaugua ukimwi unakuwa na roho ya kishetani, anasema hapa baba. Sasa roho ya kuambukiza. Unaweza kulipa hela yote kwa mwanamke yote anayotaka, mradi ufanye nini?
Tembe naye.
Kama ni mwanamke ndio ana ukimwi, basi anajiachia kwa kila anayemuona barabarani, mradi na yeye apate ukimwi, ukimwi, ukimwi. Shetani anakwambia unakufaje peke yako? Waue wengine, wanyonge. Ndio maana dawa za kufubaza hizi zikiwepo zinamletea maisha huyu, lakini anaendelea kufanya nini? Wachache wanaosaidika na dawa hizi wanakuwa na manufaa. Wengi wakisaidika na hizi dawa ndio wakati wa kufanya nini? Kueneza, kueneza, kueneza. Ukimkuta ni mataifa ndio kabisa, kila anayemtaka yani akatai. Ukipiga simu tu umeenda, ukipiga simu tu umeenda. Kuta anaweza kwenda na wanaume 10 wote anachinjilia mbali. Mshike jirani yako muulize, wewe unao? Haya, kufanya story ndefu kuwa fupi. Baada ya maombezi nini kimetokea baada ya kurudi kupima?
Basi alivyokuja hapa akafanyiwa maombezi, ikaonekana ameenda kwa wifi yake akamshirikisha, wakaonekana sasa mimi niende kupima baada ya kufanyia maombezi. Nimekuja hapo Kayanga nika dispensary pale, tulivyofanywa vipimo, kwanza nikaojiwa, kwa nini mnafanya vipimo wakati mtoto bado mdogo? Ina maana kipindi akiwa mjamzito hamkupima? Nikamwambia tulipima, lakini tunataka kuangalia afya zetu zikoje. Akasema hapana, kuna kitu. Ikabidi nifunguke, nikamwambia bwana, tulivyoenda kupima niliambiwa vipimo vyangu vina mashaka. Akasema hapo ndio nimekuelewa. Akatufanyia vipimo, lakini ile dada yangu akamwambia yule mhudumu aliyekuwepo, akasema huyu kijana kashaathirika, kwa hiyo tunataka tufanye apimwe tujue kama kweli ameathirika kusudi aanze kupata nini dozi. Lakini mimi nikiona ni aibu. Dadangu alinishauri kwamba kama unaona aibu kuchukua vidonge huku kwa sababu unafahamika, mimi nitakuwa nakuchukulia Kayanga, unavipokea nyumbani kwa. Nikasema sawa. Nimeficha mamangu sikumwambia, ndugu zangu sikuambia, ikabaki kuwa siri yangu na mke wangu. Tulivyokuja hapa na ile dada yangu tumepima, nikakuta mimi ni mzima. Nilivyokuta mimi ni mzima sikuamini, japo mke wangu alishaniambia kwamba bwana wewe tumtumainie Mungu, kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Nimepima, nimekuta mimi ni mzima. Kiukweli mpaka sasa bado nafsi yangu inauma sana kwa nilivyofanya. Japo tu naahidi kwa Mungu kwamba naomba nizidi kumtumikia, maana ana makusudi kwangu na malengo makubwa.
Una pole sana. Unawaambiaje wenye ukimwi wengine wanaokutazama?
Nawaambia wamtegemee Mungu, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana kwa Mungu, ili mradi umpe Mungu maisha yako na yote utaweza kufunguka kile kifungo kilichofungwa. Kwa maana wewe usiamini kwamba kila kifungo kilichofungwa umefungwa labda ni bahati mbaya. Mungu ana malengo na makusudi kwako.
Haya. Wenye HIV maombezi ni bure, wamepona watu hawa bure. Kila unayemsikia hapa kapona HIV, wako wengi wa namna hiyo. Zungumza naye, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Temistokles Mlokozi, natokea Kagondo Muutwe. Mimi siwezi kumdanganya Mungu kwamba nimepona, ila nilienda kupima 2008 nikagundulika kweli mimi ni muathirika. Nikaishi miaka yote ile, naenda kupima CD4, wananiambia CD4 zako ziko juu, huwezi kutumia dawa ya kufubaza makali ya virusi. Sasa 2017 CD4 zangu zikashuka, nikaanza kutumia vidonge.
Tuketishe, tuketi.
2020 hapo ninaenda kupima CD4 zinapanda kidogo, zinapanda kidogo, maanake zilikuwa zimeshashuka. Sasa mwezi wa 12 nilihudhuria semina, lakini nirudi nyuma kidogo, nilipopima nikakuta nimegundulika, wakanipa semina.
Niache pombe, niache mambo ya uasherati na nini. Sasa nikaona la kunisaidia nikimbilie kwenye kanisa.
Kwa Yesu.
Basi nikaacha pombe, mambo mengine nikapunguza, nikaenda hivyo hivyo. Maana nimesema sitamdanganya Mungu. Sasa mwezi 2020 mwezi wa 12 nikaja hapa. Na huku mchungaji wangu anatufundisha kukemea magonjwa, ukimwi, kansa, tunavunja kila kitu. Sasa 2020 mwezi wa 12 nikahudhuria semina hapa. Na hicho ndo kimenifanya nirudi mwezi wa 6. Basi mwezi wa kwanza nikaenda kupima. Hapo CD4 zimepanda, nikaanza kupima wingi wa virusi. Mara ya kwanza virusi hamna, havionekani. Nikaambiwa niendelee na dawa. Mwezi wa 3 mwishoni nikapima. Hapo napewa miezi miwili miwili. Wakaniambia kwamba wingi wa virusi vyako havionekani kwenye mwili, lakini unaendelea na dawa. Sasa mara ya mwisho ambayo sijapima, naenda kufuata majibu tarehe 15 mwezi wa 7, nione kama kweli vimekwisha au bado vipo. Ya kwangu ndo haya, naomba uniombee virusi viishe, basi nichape kazi.
Kweli
Asanteni.
umekwisha funguka, tatizo lako unaweka mashaka mbele.
Na
Unaweka mashaka mbele.
hapana. Hapana.
Hujapona.
Na
Hujapona.
ninaambiwa kwamba virusi hamna, wingi wa virusi hamna, lakini niendelee na dawa. Ina maana sijaenda kupima kudhibitisha kama huyo alivyopima, wakamwambia vimeisha.
Umeshapona.
Amina.
Imani ni kitu cha ajabu sana. Yaani wengi tunakosa miujiza kwa sababu ya upungufu wa nini? Yaani ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, ameshakufanyia mpaka hapo umeona. Bado unangoja kale ka mwisho ndio useme sasa nimepona. Utachelewa, unaweza ukaenda wakakwambia viko vimerudi mara 100. Wakati ungepokea muujiza wako kwa Yesu bure ukasema tayari mimi nakiri uzima, nimeshafunguliwa. Unalokiri Mungu anakupa linakuwa la kwako. Ukisema maskini unakuwa maskini, ukisema naumwa ninaendelea kuumwa, na ukisema mimi ni mzima unakuwa mzima. Ndio maana Yesu anasema upokee kwa kadri ya imani yako. Kwa imani ikikutuma ni mgonjwa, unaendelea kuwa mgonjwa. Imani ikikutuma umepona, unapona. Sasa namna kunyosha maelezo huyu bwana ndio yamemshinda tu, lakini virusi huyu hana, yuko free kabisa. Makofi na vigelegele mbele za Bwana.